Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, siku nyingine hapa nyingine, mpenzi mtazamaji, Jumatano njema kabisa hii tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee magazeti yetu pendwa haya ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bungeni kule mambo yamekuwa mazuri kabisa, mambo yamenoga. Wengine anakuambia ni usaliti. Usaliti vipi sasa? Hebu kaa na magazeti haya hapa uweze kujua nini kitachoendelea, mpenzi mtazamaji. Mwanaspoti wenyewe anakuambia hapa anakuambia fedha za kafu sasa za zusha balaa TFF, anakuambia mtapigwa. Azamu yatoa onyo kali, Mukoko atoa ahadi tu. Anakuambia leo Jumatano ni Ruvu pamoja na Prison saa 8 mchana. Simba ya kwea na mzuka wote, Matola Chama kama kawaida watatu kibabe. Umafia Simba Sport Club yashtukia dili chafu. Ukurasa nyuma anakuambia kumbe Wayne Rooney alitosa Barcelona, tunarudi. Anakuambia masharti mazito ni mashabiki kurejea viwanjani England. Gazeti la Mwananchi wanakuambia sheria zilenge kulinda wanawake watoto dhidi ya unyanyasaji. Anakuambia wanaotuhumiwa kuvujisha mitihani darasa la 7 wapelekwa TAKUKURU. Ubunge viti maalumu waipasua Chadema. 19 wajitokeza na kula kiapo bungeni, wakiwemo wajumbe kamati watano wa kamati kuu ya Chadema. Mnyika akana chama hicho kupeleka majina ya wateule neki. Ndugai aahidi ushirikiano wa kutosha. Mfanyabiashara kotini akidaiwa kumuua mlinzi. Anakwambia sura ngeni zaibuka vigogo waangukia umea pamoja na mwenyekiti. Mgao wa kafu wamgeukia kaa la moto, wageuka kaa la moto kule TFF. Simulizi ya kisima kilichoua maharusi. Ukurasa nyuma hapa nakwambia mgao wa kafu wageuka kaa la moto TFF, Yanga Azam kisasi VPL, Simba ya paa na matumaini kibao Nigeria. Gazeti la Mtanzania nakwambia sarakasi ubunge viti maalum Chadema wala kiapo, Ndugai akisema alipewa majina na kutoka neki. Katibu mkuu Chadema akanusha chama kuyapeleka. Neki yasema ilipokea majina kutoka Chadema. Mdee amshukuru Mbowe na chama kwa kuwateua. Hapa nakwambia madhara ya volkano ya tope yalianza miaka 3 iliyopita. Ukurasa nyuma nakwambia Diamond azindua ziara ya wasanii ziara ya Wasafi. Simba yaifuata Plateau na silaha 24. Vita ya wababe TFF yafafanua Karia kuhusishwa sakata kafuko. Nipashe nakwambia hatimaye wabunge viti maalum Chadema wala kiapo. Mdee atoa neno, Ndugai anika kila kitu. Anakwambia pa corona ilivyokimbiza wafadhili vituo vita watoto wafadhili vituo watoto watatu. TAMISEMI ya chunguza udanganyifu mtihani. Ukurasa nyuma nakwambia Azam Yanga kuamua mbabe wa kilele leo hii hapa. Habari Leo wenyewe wanasema majaribio kituo kikuu cha mabasi Dar es Salaam leo. JPM awateua Dr. Sheni Mwakyembe kuongoza vyuo. Anakwambia Mdee wenzake 18 rasmi bungeni, rushwa ya kithiri ununuzi wa umma. Anakwambia Tanzania kuongoza kamati nyeti, mfanyabiashara kortini kudaiwa kumuua mlinzi wake. Ukurasa nyuma hapa anakwambia Dr. Tulia mgeni rasmi Miss Tanzania, TFF yazikana fedha chafu. Azam Yanga mechi ya kuwania usukani, Simba yaifuata Plateau United. Majira wanakwambia Matiko Chadema imebaki majina yetu, wabunge viti maalum Chadema rasmi bunge wamo wabunge wa bunge la 11 Halima Mdee, Bulaya, Matiko, Salome Makamba ndani. Spika afafanua kuapishwa kwao kuwapa ushirikiano. Dr. Sheni ateuliwa kuongoza Nzumbe. Dr. Mwakyembe anakwambia majeruhi ajali ya Bukoba apelekwa Bugando. Majeruhi ajali ya Bukoba wameletwa Bukoba, wamepelekwa Bugando. TAKUKURU yajitosa rushwa kupitia manunuzi ya umma. Kwa mara ya kwanza Tanzania kuongoza kamati nyeti ya UN. Azam Yanga ni vita namba 1.
Ni vita ya namba, matokeo kuamua, Mbabe Mkwasa awapiga mkwara Pizron. Espen apewa mbinu kuwamaliza wa Nigeria. Gazeti la Jiji wanakuambia Tanzania kuongoza Umoja wa Mataifa, yateuliwa kuwa mwenyekiti kamati ya hati za utambulisho. Ni matokeo ya sera bora, uongozi thabiti wa Magufuli. JPM amteua Dr. Shein Mwakyembe pamoja na Kabaka. Anakuambia wabunge 19 viti maalum Chadema waapishwa. Sawa sawa, mpenzi mtazamaji. Magazeti ndio haya hapo nilikuwa nimekuletea siku hii hapa ya leo, Jumatano tarehe hii hapa 25 mwezi wa 11 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Punde pia kama kawaida, Amka na BBC.